Hatimaye ni kwa mara nyingine tena mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Rich Sports ambayo inakuweka karibu na michezo, kukufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kujiri hapa nchini kwetu Tanzania, hali kadhalika hata katika nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Sasa kubwa zaidi ambalo ningependa kukufahamisha katika siku hii ya leo ni kuhusiana na timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imefanikiwa kutwaa mataji yote matatu katika msimu wa 2021-2022 licha ya kumrejesha aliyekuwa mchezaji wao Bernard Morrison katika klabu hiyo na kumtangaza rasmi. Kumekuwa na taarifa ya uchaguzi ambayo leo timu ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kukaa kikao na kuitisha mkutano wa waandishi wa habari kuhusiana na kuelekea katika siku ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika katika siku ya Jumamosi mnamo tarehe 9 mwezi Aprili 2022, ambapo leo hii taarifa kwa umma imetolewa na taarifa hiyo ikihusisha matokeo ya mwisho ya wagombea wa nafasi za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo katika taarifa hiyo kwa upande wa wagombea wa nafasi ya urais aliyepita ni Hersi Said ambaye yeye amepitishwa kutokana na kukidhi vigezo kikatiba pamoja na kikanuni, ambapo katika nafasi hiyo ya urais ni yeye tu peke yake ndiye ambaye amependekezwa kupita katika nafasi hiyo. Lakini katika nafasi ya makamu wa rais akiwa amepita Arafati Haji pamoja na Suma Mwaitenda, hawa wakiwa wamepitishwa katika nafasi ya makamu wa rais. Na kunako wagombea wa ujumbe kamati ya utendaji, wao nao pia wakiwa wamepitishwa wakiwa jumla ya idadi yao wakiwa ni 17, na hao ndio ambao waliopitishwa, na taarifa hiyo ikiwa imetolewa na Dar es Salaam Young Africans kupitia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Mheshimiwa Malangwe Ali Mchungahela ambaye ametolewa leo hii Aprili 4, 2022. Huku katika mkutano huo waandishi wa habari ambaye ni mwenyekiti anayetarajia kustaafu wadhifa huo Bwana Mshindo Msolla, yeye ameeleza kwamba atakuwa bega kwa bega na yeyote ambaye atakayechaguliwa katika uchaguzi huo mkuu kwa nia ya kuendeleza club na kuifanya iwe na maendeleo zaidi ya hapa ilipo hivi sasa. Huku mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Bwana Mchungahela yeye akielezea kwamba kwa hivi sasa uchaguzi wa matawi tayari umeshafungwa, hivyo kwa siku zilizobakia kuelekea katika uchaguzi mkuu zikiwa zimesalia takriban siku 5 ndizo siku za kampeni ambazo zimeidhinishwa kwa mujibu wa Dar es Salaam Young Africans, ambayo kwa hivi sasa malengo yake makuu wakiwa wameelekeza kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika katika siku hiyo ya Jumamosi. Endelea kubaki nasi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Rich Sports ambayo inakuweka karibu na michezo. Tuendelee kukujuza yale yote yanayoendelea kujiri kunako anga mbalimbali za kimichezo. Lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Hali kadhalika usisahau kusubscribe. Mara baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili kuruhusu notification yoyote itakayoingia, basi wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitawekwa katika channel yako pendwa ya Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports inakuweka karibu na michezo.